Basi Harmonize ametangaza rasmi vita ya mziki baada ya siku hii ya leo kuweko na party pale Konde Gang. Basi kulikuwa na party ambayo Harmonize alikuwa anazindua jengo la Konde Gang na pia alikuwa anaweka mambo yake vizuri na kufanya party kubwa kunako Konde Gang Village. Basi tukumbuke kwamba hivi karibuni alikuwa ameachia hiyo ngoma ya Single Again Remix ambayo ilikuwa imetolewa jana, na Harmonize ametamba sana kupitia ngoma hiyo alipokuwa hapo Konde Village kwenye hiyo party. Basi amewaweka wazi mashabiki kwamba watarajie katika albamu ambayo inaenda kutoka kutakuwa na ngoma nyingi ambazo zitakuwa ni global. Kumbuka kwamba Harmonize kwa sasa aliamua kwamba ngoma atakazokuwa anazifanya zitakuwa ni lugha ya Kiingereza, maana yake ngoma hizo zitakuwa ni za kimataifa na sio za Kitanzania peke yake. Ikumbukwe na pia kwamba Harmonize alitamba sana baada ya Single Again kuwa ni ngoma ambayo ni ya Kiingereza na inafanya vizuri kunako nchi ya Tanzania. Basi aliweka wazi kwamba ni ngoma gani nyingine ambayo ni ya Kiingereza inayofanya vizuri kuliko Single Again hapa Tanzania. Basi ametamba sana kwamba hata Single Again Remix kumshirikisha Ruger ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kabisa katika industry ya mziki Tanzania na hata Afrika nzima. Basi Harmonize yeye amejiridhisha kwamba yeye ndiyo mkubwa ambaye amemng'oa Ruger na kuweza kufanya naye korabo. Basi na mengine mengi yatakayojiri hapa ni Harmonize News. Kwa sasa sina la ziada, bye bye.